Aliyekuwa amebeba siri za Mungu, aliyeitwa Eliya Bwana, walipoitwa kwenye mlima Karmeli, alipofika mwanaume akasema, Mungu naomba uthibitike leo, naomba uthibitike, wajue ya kwamba wewe ni zaidi ya bahari, ya kwamba wewe ni zaidi ya wachawi, naomba uthibitike Bwana. Alipoinua macho juu, moto ukashuka Bwana, ukalamba majivu, ukalamba sadaka, ukalamba na mawe. Wakasema huyu ni Mungu, Mungu wa Eliya wa kusujudiwa, Mungu wa Eliya wa kuabudiwa. Make ni Mungu wa majibu, ni Mungu asiyenyamaza, ni Mungu anayetenda. Haleluya, haleluya. Nikizungumza habari za Kristo, ninazungumza habari za mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi. Ninazungumza habari za Kristo, ninazungumza habari za mwana wa Mungu aliye hai, habari za kutabiriwa, habari za kuja kwake, habari za uzima, habari za kufunguliwa, habari za majibu. Ni habari za Yesu Kristo, ni habari za mwanaume, ni habari aliyeshika makingi pepa yetu, aliyeshika maswali yetu, ni Bwana Yesu Kristo, Bwana kamanda wa vita, asiyenyamaza, asiyelala, mwenye huruma. Haleluya, haleluya. Wengine wanaona upendo wa baba zao, upendo wa mama zao, ni wenye huruma, na wapa pole, ila upande wa Mungu ni wenye huruma zaidi ya yote. Upendo wa mwanaume ni zaidi ya vyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi. Nazungumza habari za ufalme wa Mungu. Unajua Mungu mimi nikimzungumza nashindwa kumwelewa. Kutoka kwenye zero katupandisha mpaka kutufikisha sehemu, kutoka walipotunyoshea vidole wala hakuwepo wa kutupeleka shule, lakini tulipoliamini jina la Yesu Kristo, Baba akatuma wa kutusomesha. Leo tukasoma mpaka tukawa na degree. Huyo ni Bwana, hajawahi kuacha. Mpaka anasema mama yake, mtoto anaweza kamwacha mama yake aliyemzaa kutoka tumboni, lakini sio zaidi ya Baba anamjua, anayejua maumivu yangu, anayejua hatima yangu, anayejua kuonewa kwangu. Come on. Nazungumza habari za Yesu Kristo pekee. Nazungumza habari za mwanaume Yesu aliyebeba majibu yetu. Sikiliza nikwambie, ilikuwa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2023 juzi, nikiwa huko kijijini ambako Mungu ameniita nitumike, nikiwa naomba, nimelala kanisani siku tatu. Siku ile ya tatu nikaonyeshwa hiki kitu. Nilipokuwa nimevaa mwili wa asili sikuweza kuona, lakini nilipojisogeza kuwa ndani ya roho. Sikiliza, nataka nikwambie, kama upo kanisani umemwamini Yesu Kristo, mshike, usiliache jina hili. Nyakati za kuja mwana wa Adamu zimesogea. Ulifika ule wakati Mungu akanionyesha hivi, tukawa sehemu tupo wengi watu, tukawa tunawaambia jua linataka kuzima, na nimemwambia mama pale, jua linataka kuzima, watu wakiwa bize na uzinzi, wakiwa bize na ulevi, wakituona kama tumechanganyikiwa, tukipiga magumu ya kwamba jua linataka kuzima. Baada ya muda likatokea jua kuzima kabisa, kukawa giza, kila mtu akuelewa, na mimi nikiwa mle mle. Baada ya muda kupita, kukatokea mwanga, sio wa jua wala sio wa mwezi wala sio wa kitu chochote, ukawa mwanga tu. Alafu wakaja watu wanne. Walipokuja watu wanne, mmoja alikaa kama pale yupo blaza aliyekaa pale. Hawa wanne wakasogea hapa, wawili watatu wale. Alafu njia moja imeenda kushoto, njia nyingine imeenda kulia. Alafu wakatuambia tupange foleni kutoka huku. Watu tulikuwa wengi, tupo kwenye foleni, tumekaa kwenye foleni.
Na mimi nikiwemo. Cha ajabu, tukifika kwa yule mtu, watu wakifika kwa yule mtu aliye katikati, anawaonyesha kule wachache wanaoenda kule, alafu anaambia kuna mtu amekaa pale, anamkumbatia, anaenda huko. Mimi sijui alikuwa anaenda wapi, lakini utakuta anapita mmoja, baada ya muda anapita mwingine, lakini huku the lot of people wakawa wanaenda huko. Nilipofika zamu yangu, nikitarajia pengine na mimi nitaenda huku, nilipofika pale akanionyeshea huku kwa watu wengi. Sikiliza, nilipofika karibuni nikaanza kulia, nikalia sana, lakini wenzangu wanasema ona yako wapi mliokuwa mnapaza sauti, twende wote huko. Tukaenda. Baada ya kufika maeneo kama ya pale, tukaendelea kwenda mbele, nikakuta kajengo kako kama hivi, alafu katikati kuna way, kuna njia imepita, alafu huku kuna sehemu kuna kiti, alafu upande wa kule kuna kiti, watu wanapita katikati hapo. Alafu kuna sauti kaniambia nikae kwenye kiti hiki. Nilivyokaa kwenye ile kiti, akaja mmoja kule kijijini, ni mlevi sana, akaniletea matunda manne mekundu, akaniambia kula, alafu ameshika paketi ya sigara. Nikasema hapana, mbona kule tulikuwa tunakataa? Akasema wewe saizi ni wa huku, ule matunda. Nikasema sili, kama ni kwenda huku niende. Sikilize, baada ya kukataa yale matunda akanisemesha, nikaona maarufu mnaowaona ambao wanalitaja jina la Yesu Kristo kwa upotevu kwa ajili ya maslahi yao, sintawataja kwa majina. Wakapita, sikuelewa wanaenda wapi, mimi sijui, sikufika kule. Baada hapo akaja mtu akanichukua pale nilipo, akaniambia nenda kaanze upya foleni. Nilipofika pale huku nalia, akasema nenda vuka ng'ambo ukawaambie watu jua linataka kuzima, jua linataka kuzima. Nikavuka ng'ambo huku nalia, namkuta shemeji yangu aliyemuoa dada yangu, ninamwambia jua linataka kuzima. Anasema ziko nyota. Namwambia nyota ziko mbali, ziko mbali nyota. Come on. Akasema hapana, nyota ziko. Ninafumbua macho nikajikuta machozi nimeloa kifua. Nikamwendea baba yangu wa kiroho nikamwambia nini hiki mimi sielewi, huku nikiwa nalia. Akaniambia mwanangu, ni nyakati za mwisho ambaye mwana wa damu anakuja. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, adui asije akakinyang'anya. Come on. Kama umeamua kumtumikia Mungu, tumikie Mungu katika roho na kweli. Maana anatafuta wanaoabudu kwa roho na kweli. Come on. Kuitwa mtumishi wa Mungu ni mateso. Yupo baba yangu pale, labda pengine akianza kukusimulia, mimi sijui, anaweza akakusimulia mpaka kuja kufika hapa, ni mateso. Kina Enoko waliitwa watumishi wa Mungu mpaka kunyakuliwa. Nakumbuka kizazi cha kina Nuhu waliomtumikia Mungu kwa gharama zao. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Hapo ukisogea mbele, naomba binti zangu praise imba ni wa thamani kuliko vitu vyote. Biblia inasema Mungu anatafuta mtu ili asimame ajenge boma iliyobomoka. Nani wakati huu? Come on. Baba anainua macho anaangalia duniani hapati mtu ambaye atakayesimama haijenge boma iliyobomoka. Yuko wapi atakayelia machozi kwa sababu ya nchi?
Wa kufanya mambo yangu, mbona ingewezekana?
Yesu ni wa
Mbona ningethamini mambo yangu ingewezekana? Lakini ananiita wakati nimesoma kwa tabu.
Zaidi ya yote.
Naomba usogee mbele.
Bwana
Naomba usogee mbele.
ni bora kuliko vyote.
Naomba usogee mbele. Sina maneno, natamani ningekuambia maneno mengine mazuri unielewe, mtu wa Mungu, lakini sina maneno zaidi ya haya.
Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani,
Time is over. Muda umekwisha.
wa thamani, zaidi ya
Haupo. Naomba sogea, usiniogope. Naomba sogea.
bora kuliko
Yeye yupo mpatanishi aliyetununua kwa damu yake Kristo. Kwa damu yako leo tupo hapa. Kwa damu yake leo tuko hapa.
wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, zaidi ya yote,
Naomba sogea, msiniogope, sogelea mbele. Sogelea mbele watu wa Mungu. Rapa sakayata la ripa kayana rabosi.
kuwa wewe ni bora kuliko vyote.
Baba, wawajua watu wako, waijua mioyo yao. Unaelewa Bwana, come on. Unaelewa Simba kabila la Yuda, unawaelewa make ni watoto wako, unawaelewa make ni watoto wako. Mimi siwajui.
Yesu wa thamani, wa thamani,
Mara Dodoma mimi kuhubiri ni mara yangu ya kwanza. Hebu fumba macho ukimtafakari Mungu, fumba macho ukimtafakari yeye. Asante, asante, praise team. Tafakari Mungu. Ni nani amekuacha leo hii? Ni nani amekuacha leo hii Mungu? Kuna kazi nataka ufanye. Kuokoka sio tu kwenda kwenye majengo, kwenda kwenye kanisa. There is a mission. Pengine hujasimama kwenye zamu yako. Mwana wa Adamu anakuja. Baba, katika jina la Yesu, uliyebeba hatima ya maisha yetu, unaijua tarehe ya kuondoka. Mimi naijua tarehe niliyozaliwa, naweka hata kumbukumbu, lakini tarehe ni moja. Unaijua ya kuondoka, mimi sijui. Naomba makutano hawa wape neema yako. Naomba makutano hawa wape rehema zako. Naomba makutano haya wape rehema zako. Naomba makutano haya uyarehemu, uyatakase. Baba, wamekuja kukusikiliza wewe uliye hai. Baba, naomba ukapatane na mmoja ambaye bado wakati, ukapatane naye, ukapatane naye, ukapatane naye, ukapatane naye. Sikiliza, kama kuna mtu sijaja kuhukumu, ajue kuna mtu ambaye hajampokea Yesu Kristo, au alimpokea lakini akaondoka, imebaki tu hali ya kwamba mimi naenda kanisani kila Jumapili. Unaweza kunyosha mkono nikuombee. Unaweza kanyosha mwingine anayetaka upatanisho na Kristo upya. Ushers, naomba nisogezee hawa watu karibu na kaka pale. Ujana hautatusaidia, ubinti hautatusaidia. Come on. Naomba nisogezee kaka huyo yule pale aliyevaa jezi ya Simba, nisogeze pale. Yupo mpatanishi, yupo rafiki, mfariji, yupo mfariji, Mungu wetu, kamanda wa vita. Pengine tunamuona hatumuoni. Isaya 59 anasema sio kwamba mkono wake ni mfupi ukatupungukia.
Sio zito likatusikia, bali ni kwa sababu mikono yetu imetenda dhambi mbele zake. Ndio maana tunaona Mungu atusikilize. Naomba watu ambao wamesema wanataka upatanisho upya wapande hapa madhabahuni. Watoto wangu kalia tu kwa nyuma hapo. Labda wewe njoo, wewe njoo. Kalia kwa hapo. Tutawaombea, kaeni hapo nyuma. Wewe kijana sogea hapo. Naomba asha sogea, msogeze hapa. Sogea tu wewe, kwa simamia tu hapo. Kama kuna mwingine. Sisi tunahubiri injili tunaondoka. Tunahubiri tunaondoka. Tunachotaka ni kuona tukaonane pale kwa Baba juu, tusipoonana tena Dodoma, tukaonane kwa Mungu aliye hai anaishi. Naomba meza kuu msogee hapa. Naomba nitafutie maiki.
Yes.
Msogeze maiki kwa watu hao walioamini kupatanishwa upya na Kristo, walioamini wameona ya dunia yanapita, lakini Yesu ni yule. Naomba mtanifuatisha maneno hayo. Sema, Bwana Yesu, wewe uliye mwingi wa rehema, waujua moyo wangu, wajua mienendo yangu,
Waujua moyo wangu, wajua mienendo yangu,
wajua nilivyo Bwana.
wajua nilivyo Bwana.
Leo hii nakuja kwako, naomba rehema zako, naomba utakaso, naomba unioshe.
Leo hii nakuja kwako, naomba rehema zako, naomba utakaso, naomba unioshe.
Nilipotea, narudi kwako.
Nilipotea, narudi kwako.
Kuanzia leo hii nitakuwa wako siku zote.
Kuanzia leo hii nitakuwa wako siku.